Faith Victory Radio.
Radio, radio.
All right, all right, all right. Good evening people. Ni wakati mzuri tena. Faith Victory Radio tukiwa online, tukiwa on air. So, ni wakati wako kutega sikio kutusikiliza. Leo tuna vitu vingi sana vya kuongea na wewe mpenzi msikilizaji. So, ningekuomba ustay tuned, usitoke online, yani baki hapo ulipo kwa sababu leo tutakuwa na Pastor Bomby, tutakuwa na Michael, tutakuwa na watu wengi hapa studio, so kutakuwa na shangwe kubwa sana ya Kristo na vitu vingi tunakovisikia kutoka kwao. So stay alert.
Bwana Yesu asifiwe sana, Pastor Bomby.
Amina, amina, amina.
It is my privilege to have you all here ndani. Ya tukiwa na segment yetu ya pamoja na Pastor Bomby.
Thank you.
Ya karibu sana.
Asante sana.
Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu yako Pastor.
Nashukuru pia.
Yani we are so happy, we are proud of you kama vijana.
Amen.
Yeah, yani tuna kila sababu ya kushukuru. Ndugu wasikilizaji, right now studio tuko na Pastor Bomby. So atakwenda kutupa introduction ya kipindi chake kijacho na atatupa pia testimony yake kwa sababu atakuwa anasherehekea 2 years ya kuwa katika upasta, kutoka kwenye uimbaji na kuwa katika upasta. So kuna vitu vingi utavisikia kutoka kwake. So ukiwa msikilizaji wetu tunakuomba usitoke hapo, usikilize vitu vichache. Pastor, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana.
Unaweza kututambulisha labda unaitwa nani, umeanza kufanya nini, music, vitu kama hivyo.
Mimi ni Pastor Bomby Johnson na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mchungaji, nachunga kanisa.
Yeah.
Pia nimekuwa baba wa kiroho na watoto wa kiroho sasa hivi, lakini pia ni mentor.
Wow. Okay.
Sijaoa bado, lakini na mchumba, natarajia kuoa mwaka huu Mungu akisaidia.
Wow. Okay, amen.
Yeah.
Hongera sana.
Amen. Asante sana.
Hongera sana. Nadhani umemsikia mwenyewe kwamba yeye ni pastor right now. Ana mchumba, alikuwa hajaoa huo muda wote. Unajua ukiwa pastor afu hujaoa kuna challenge nyingi sana hapo. Nadhani umekutana nazo sana hizo pastor.
Nyingi tu.
So kuna vitu ameongelea kama baba wa kiroho na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu nataka tujue kutoka kwake. Uliwezaje issue ya kuwa wewe mwimbaji then, kwa sababu kumekuwa na dramas nyingi sana hapa katikati, tumekuwa tumesikia kwamba waimbaji wengi wakitoka kuwa waimbaji wanakuwa wachungaji, vitu kama hivyo. Yani kuna uhusiano vipi kati ya kuwa mwimbaji na kuwa mchungaji, vitu kama hivyo, watu wanataka kujua.
Mwimbaji na mchungaji kwanza wote wako madhabahuni.
Okay.
Alafu ni swala tu la wito kwamba unaweza ukaanza kwa kuimba, alafu baadaye unakuta Mungu anaenda anatengeneza njia. Yaani unaona kabisa kwamba ninakoelekea huku naelekea kuwa mchungaji. Alafu ghafla unajikuta yani mlango huo unafunguka, unakalia kiti hicho.
Okay. Yani inakuwaje kuwaje? Kwa sababu tumeona waimbaji wengi sana, yani ni wengi, tuna testimony zao, lakini tunaamini kwako ni tofauti sana. Yani huwa unajisikiaje yani kwamba sasa mimi ni wakati hivi unaacha moja kwa moja uimbaji unakuwa mchungaji au unakuwa uko both, na unawezaje ku hivyo vitu kama hivyo yani? Yeah.
Aha, okay. Mi siwezi kuacha kuimba kwa sababu napenda sana kuimba, na kabla sijaanza kuchunga nimeanza majuzi tu.
Majuzi, okay.
Lakini napenda sana kuimba, napenda sana kumwabudu Mungu, na hata nikiwa mchungaji bado naendelea na uimbaji vile vile. Kwa hiyo naweza kubalance vyote viwili kwa wakati mmoja.
Wow. Okay, so pastor, tuanze hapa. Labda kanisa lako linaitwaje, location ambayo mnapatikana, vitu kama hivyo, unaweza kutusaidia kwanza kujua, kwa sababu kuna watu wanahitaji kujua pia kuhusu hiyo vitu. Yeah.
Yeah.
Unaweza kutuelezea.
Nashukuru sana. Kanisa langu linaitwa Glory House Dar es Salaam.
Wow.
Ni huduma ya Glory House. Kwa hiyo tunapatikana Mbezi Beach Tangibovu, ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Aha. Jerusalem.
Yeah. Ukumbi wa Chicago Beach Hall ndipo tunaposalia.
Okay.
Yeah.
Mbali na hiyo kuna kazi gani nyingine unaifanya? Kwa sababu tumeona siku hizi kumekuwa na utofauti kidogo, yani right now wachungaji wamefanya uchungaji kama ni kazi, ni sehemu ya kupatia kipato, maisha yaendelee, wengine na hivyo, lakini tunajua kwamba ni huduma pia, na kama ni huduma kuna vitu vingi vingi. So kama mchungaji tutuelezea hivyo vitu. So ni kazi gani unafanya apart from kuwa mchungaji? Ni kitu gani kingine unafanya kuingizia kipato, unaweza kumanage hayo mambo?
Yeah, apart from kuwa mchungaji kuna kazi zingine nafanya. Kwanza nimesema kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Ina maana kwamba na produce nyimbo, yani na rekodi nyimbo zangu, nauza albums, alafu pia nakuwa ni mwalimu wa sauti, huwa na train watu hivyo.
Wow. Aha.
Na shughuli zingine za kijasiriamali kwamba naweza nikaprint t-shirt au bidhaa fulani, nikaamua nifanye biashara yoyote niliyojisikia kuifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo ninakuwa na shughuli zingine za ziada nje ya kuchunga kanisa.
Wow, umemsikia pastor kwamba yeye pia ni mjasiriamali, yani nje na upasta kwamba yeye ni mjasiriamali, ategemei tu yale kwamba vikapu viwekwe pale watu dondeshe vitu wachukue mkwanja.
Yeah. Yeah.
Yeye ategemei hilo. Unaweza kumsikia pia kuna challenge kidogo kwa vijana sasa hivi. Amini kwa generation yetu tumekuwa tukisikia sana mapasta wengi, yani actually mapasta wengi hawapendi hatusikii wakifanya kazi. Yani wao, yani imekuwa ni tofauti kwa sababu mimi najua definition ya pastor, mchungaji, Ni mtu ambaye anatakiwa kulisha kondoo, yani kufeed.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Lakini nowadays imegeuka. So sijui unatusaidiaje? Yani ni kama mapasta nowadays. Kwa mfano umeniambia uko karibuni upo kwenye uchumba unaenda kuoa.
Yeah.
Maana yake mkeo anategemea kwamba vile atakuwa ameolewa na Pastor Bomby, yani sio Pastor Bomby kama Pastor Bomby, ataolewa na Bomby Johnson.
Mm. Ndio. Yes.
Ya ule upasta ni church, kurudi nyumbani ni baba wa nyumba.
Ndio.
Kuna unawezaje kwenda kumanage vitu kama hivyo usipokuwa unafanya kazi? So ningeomba unisaidie hii kwamba vijana wengi nao au sisi generation yetu tumekuwa tukijua kwamba mapasta sasa hivi wanategemea sana churches.
Yeah.
Unaiwekaje? Ni kweli kwamba pastors wanategemea kipato kutoka kanisani au ndo kama hivyo mnafanya ujasiriamali, au unawashauri vipi kama kuna hizo, kwa sababu vijana wanahitaji kujua
Okay, kwanza niseme kwamba kuwa mchungaji ni huduma lakini pia ni kazi.
ni kazi? Okay.
Kazi kwa maana uchungaji sio jambo rahisi, inahitaji uwe na ofisi pia, utakuwa unaona watu, yani unajitoa maisha yako yote, ratiba zako zote zimekaa kichungaji. Watu wanahitaji huduma za kiroho. Kuna vikao mbalimbali vya kiuongozi, mipango ya kanisa, kuna vikao mbalimbali vya kiuchumi, vya kitathmini, unaona. Kwa hiyo ambavyo vinahitaji muda wako wote, labda uwe committed kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo unakuta ikiwa kazi lazima pia ikulipe. Biblia imeweka wazi kabisa kwamba wafanyao kazi za madhabahuni hula vya madhabahuni.
Okay.
Kwa hiyo kibiblia kabisa ni haki pia kazi ya kichungaji kuwa kama kazi. Yaani kwamba mchungaji anaweza akawa na mshahara, inategemea na vile walivyopanga.
Okay.
Kwa hiyo pia na yenyewe ni kazi na ni huduma vile vile. Yeah.
Okay, Pastor, wewe umekuwa mwimbaji kwa muda mrefu sana na umekuwa ukifanya hiyo shughuli kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini kumekuwa na changamoto, labda presenter mwenzangu Michael hapa Jeranza akanisaidia kuelezea, kwa sababu ni musician pia amekuwa kwenye hiyo industry muda mrefu. Kumekuwa na challenge sana kwa musician wakidai posho zao makanisani, kwa sababu umeniambia kwamba madhabahuni lazima wale madhabahuni.
Ndio.
So labda unaweza
Pastor anaweza kusema kwamba kama tunasema Mlawi anakula madhabahuni, hebu tufafanulie hapo.
Mm.
Kumekuwa na wimbi kubwa la wanamuziki kulalamika kwamba haiwagi kitu.
Mm. Mm.
Wanapenda kutumia hiyo kauli kwamba haiwagi kitu.
haiwagi kitu.
They expect much from wachungaji zetu kuja kwetu sisi wanamuziki.
Mm. Mm.
Nye kwako wewe unalisemaje semaje?
Kwanza hapo niseme kwamba ni kuna swala la system organization, dini inasema nini? Kama haijaweka mfumo wa kuwawezesha wanamuziki, then haitowawezesha. Lakini jambo lingine inategemea pia na moyo wa mchungaji husika, kwamba je, hilo swala yeye analichukulia vipi? Kwa sababu kama ni jambo ambalo haliko ndani ya utaratibu, basi sitoshangaa kama kuna watu hawawezeshwi, huenda haliko ndani ya utaratibu huo. Lakini pia kama liko ndani ya utaratibu inakuwa vizuri. Lakini Biblia imeweka bayana kabisa kwamba wafanyao kazi, yani wanaofanya kazi za madhabahuni hula nini? Hula vya madhabahuni. Lakini swala liko hivi, hilo swala pia limekaa kiuchumi. Kwa mfano, kanisa labda linaweza likawa katika kutokuwa na uwezo wa kusema kwamba itamlipa kila mwimbaji au kila mpigaji mshahara. Unaona? Kwa hiyo pia haliwezi kujicommit, inategemeana pia na ukubwa wa kanisa na uwezo wa kipato kinachoingia kwa maana ya sadaka, income inayoingia kanisani. Kwa hiyo kama system,
Kwa Pastor, can I interrupt you?
all right, come on.
Naweza kuuliza, je, kuoni sawa kwa mtu kulipwa church au kanisani tuseme mshahara
Yaani hakuna shida yoyote.
na wala sio dhambi?
Wala sio dhambi, haijaandikwa popote.
Labda ndugu yangu Fado anaweza akawa na maswali mengine.
Yeah, nadhani nimemsikia Michael akiwa kama musician, drama, ya na pia ni kiongozi wa Faith Victory Radio. Umemsikia akizungumzia yeye na Pastor Bomby Johnson akizungumzia issue ya kulipwa kipato kanisani.
Yeah.
Imekuwa na changamoto sana kwa miaka hivi ya karibuni kuhusiana na musician na mapasta wakiwa na conflict kubwa sana makanisani kwamba wanamuziki hawajawahi kuokoka, waimbaji hawajawahi kuokoka kwa sababu tu issue ya kudai kipato na kitu kama hicho. Lakini umemsikia vizuri Pastor Bomby hapa kwamba ameelezea kwamba kuna issue za agreement, kuna makubaliano. Kama kuna makubaliano baadhi baina ya kanisa na mwimbaji au musician, ni haki yake kulipwa, si ndio? Ya, kama hakuna ni hivyo. So nadhani musician nimesikia na waimbaji mmesikia hicho kitu. Sio mimi, ni Pastor Bomby amesema. Pastor, umeweza kushift kutoka kwenye uimbaji kwenda kuwa mchungaji right now.
Naam. Mm.
Mapokeo yake yalikuwaje? Yaani watu walipokeaje hii? Walichukulia kwamba ndo janja janja zile zile, kwa sababu right now tumeona watu wengi wakikimbilia kuwa manabii, kuwa wainjilisti, Yaani kuna vitu ambavyo vimetengwa makanisani kwamba hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa ukifanya hivi uheshimike, upewe heshima kubwa, uonekane wewe ndio unahudumu madhabahuni.
Mm.
Yaani ilikuwaje? Yaani watu waliipokeaje hiyo kwako? Na wewe uliipokeaje baada ya kusikia hiyo calling ndani kwamba anatakiwa kuwa pastor?
Yeah, kulikuwa na hisia tofauti. Kuna baadhi ambao walisema kwamba sasa Bomby Johnson anaenda kupotea, yani yule Bomby Johnson tunayemjua katika uimbaji nini ndo tayari hivyo, maana ukishakuwa mchungaji ndo tayari unaanza kuchunga, habari ya kuimba kuisha kabisa.
Tunamjua. Basi yani hivi. Basi tena.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na wasiwasi kuhusiana na huduma yangu ya uimbaji, na kuna wengine ambao walikuwa wanaona kama vile bado sijafiti hivyo, kama vile nimevamia, na kuna wengine walikuwa wanaona ya ni wakati mwafaka. Yani wengine walikuwa wanasema kabisa kwamba yani the guy, yani kwamba alikuwa anaonyesha tu kwamba huko ndiko anakoelekea, huenda ndo wakati umefika.
Anakoelekea. Umefika.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa na comment tofauti tofauti, lakini pia hata kwangu akikuwa kitu labda nimekichukulia kwa mazoea kwamba nimezoea au labda nilikuwa nimepanga kwamba ndo muda huo yani naingia, yani kitu ambacho kilitokea na nikasema ndio Bwana, sio kwamba yani nilitafuta au nikaforce kingi, hapana, au nikaweka mikakati kwamba mwaka huu lazima nianze kuchunga.
Ulitafuta kwa nguvu yani kwamba ukaje ile. Yeah. Lazima niwe pastor.
Hapana, hapana.
Yeah.
Yani ni jambo Mungu alilitengeneza mwenyewe, yani mlango ukafunguka, kile kibali kikaonekana, basi mimi ni nani hata nisiseme ndio Bwana? Nikasema Bwana, niko tayari, nitumie kwa utukufu wako.
Amen.
Yeah, hivyo ndivyo.
Umemsikia pastor wewe mwenyewe ndugu msikilizaji, nadhani umemsikia alivyoelezea vizuri mapokeo ya watu kwake na yale ipokeaje hiyo. Kuna kitu ambacho labda nikuulize kwa sasa hivi.
Naam.
Ni vitu gani ambavyo ulihisi kwamba viko sawa na kwa nini watu walianza kuhisi kwamba labda sio muda wake na nini? Ni changamoto zipi ulikutana nazo? Kwa sababu sio kitu rahisi kukubaliana na kwamba sasa hivi ni pastor, sasa hivi hivi anachunga, sasa hivi ni vile. Unajua mwingine anaweza kusema labda ameona pale kuna mtaji, au mwingine anasema labda ampushiwa na mtu fulani. Yani kwako ilikuwaje kuwaje? Yani yeah.
Yani
Changamoto zipi ulikutana nazo
Changamoto zile ulizokutana nazo wakati una shift.
wakati una shift kutoka hapo kwenda kule?
yeah, naelewa kwamba kuna watu wengi ambao walinipenda na wengine wamekuwa wamebarikiwa na huduma yangu ya uimbaji kwa muda mrefu na wangelitamani yani kuniona nikiendelea zaidi kwenye upande wa uimbaji na sio kuwa mchungaji.
Yeah. Kwa mchungaji.
Yeah, kwa hiyo pia hiyo ilikuwa changamoto kwao kwa matokeo, lakini binafsi nilichukulia kwamba ni kukua, japo sikuwa na ile hali ya kujiona kwamba nimefiti vya kutosha kuwa mchungaji. Hilo ni la kwanza. Nilikuwa na feel mwenyewe kwamba yani hapa ni kwa neema, naomba Mungu anishikilie, ni kwa neema, kwa sababu sijioni kama vile nimefiti kuvaa hivi viatu, lakini Mungu alizidi kunitia moyo.
Kwa neema niko hapa. Tia moyo, courage.
Yani hata ninapoomba naona natiwa moyo, lakini pia kuna watumishi wa Mungu ambao ni marafiki, watu wa karibu, wachungaji wengine walikuwa wakiniita, wakinishauri, wakinitia moyo, wakiniombea kwamba ndivyo inavyoanzaga, alafu baadaye utazoea na nini. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo kuanza kuzoea mazingira mapya na pia watu kuanza kunizoea kutoka kuwa mwimbaji na kuwa mchungaji. Lakini baada ya muda ikaanza kuzoeleka na mimi mwenyewe nikaanza kujizoea kwamba now a pastor now.
Hujawahi kufikia point ya kuanza ku give up kidogo, labda jamani mimi hapa nilipofikia hapa, labda ile siku sadaka imekuwa
Yani
Labda naweza nikasema Pastor, we kwenye mentality yako, how did you felt it kwamba can you make it?
ndogo, yani yeah.
Yani unaweza kupiga hatua kwamba sasa hivi mimi ni mchungaji, yani zile changamoto za kiwewe, tuongelee hivyo lugha rahisi, how do you, wewe mwenyewe ulikuwa unajihisi vipi?
yeah.
Experience binafsi.
Experience binafsi.
Kwanza mimi nilikuwa najihisi poa, nilikuwa nafurahia yani. Ila tu unajua ni kama vile ulikuwa level fulani alafu Mungu anakupandisha level ya juu zaidi. Unaanza kujiuliza, jamani hii level nyingine Mungu nisaidie. Maana level ya kichungaji ni kubwa sana. Utofauti ni kwamba unajua ukiwa mwimbaji bana unadili zaidi na mambo ya uimbaji, umealikwa huku, ukimaliza huduma unapumzika zako nini Yani kuna namna ambavyo umekaa kisuperstar fulani Kwa hiyo nilizoea hayo maisha yani kwamba mtu fulani hivi, ratiba zangu, concert hivyo, nimealikwa huku na kule, unaona Lakini
Superstar fulani hivi.
Yeah, Pastor Bomby.
sasa inapokuja swala la kichungaji unaanza kudili na maisha ya watu, kuwaombea watu, wanapiga simu, wanaeleza matatizo yao na nini, unawashauri yani yeah.
Na kichungaji na maisha ya watu. Lakini pastor, nikuingilie kidogo kabla hujaenda mbali. Kuna ndio maana nilikuuliza mara ya kwanza kuna utofauti gani kati ya uimbaji na hivi. Unajua Umenielezea vizuri sana, yani umenielezea vizuri sana. Mimi nimependa hiyo ulivyonielezea kwamba mwanzoni ulikuwa ndio una ratiba zako za uimbaji na nini hivyo, lakini sasa zimebadilika.
Ndio, ndio.
Unafikiri kwamba waimbaji hawa hawawezi kuwa na hizo huduma ndani yao kwamba sasa hivi mimi ni mwimbaji lakini naenda nijue kwamba tayari kama mimi ni mwimbaji pia mimi ni mchungaji, naenda kuhudumia wale watu. Maana kama naenda kuhudumia, yani awe na ile mentality kama yako ya kichungaji, yani hiyo mentality yako ya kichungaji ihamishie kwenye uimbaji.
Yeah. Yeah.
Hawa waimbaji hawawezi kuwa na hizo timetable zao kaziweka hivyo kwamba sasa hivi ni muda wa kuongea na watu, kuwatia moyo, kuwapigia simu, au wakinipigia simu nipokee, niongee nao, niwaombe. Hawawezi kuwa nazo waimbaji, au ni namna tu tulivyojitune waimbaji wenyewe wa gospel?
Inawezekana kabisa, lakini ni tofauti kabisa, kwa sababu kuwa mchungaji ni kwamba umeshakaa kwenye hiyo position, hiyo nafasi tayari unayo.
Hiyo position. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni tofauti na labda mwimbaji vile nilivyokuwa. Unaona, naweza nikafanya kwa sehemu ndogo sana, lakini si kama vile ambavyo ukishakuwa rasmi mchungaji au ukiwa tayari unafanya huduma ya kichungaji. Kwa sababu gani? Yaani unajua unaowachunga pia wana wachungaji wao, wana wachungaji wanaowachunga.
Yeah. Yeah, sahihi, yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na hekima. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye conflict ya unahudumia watu ambao wewe unawaita ni kondoo zako, alafu na wao
Ni kondoo zako wana wachungaji
Wao
wana wachungaji
wana yeah.
wachungaji wao.
wao. Unaona sasa point inapokuja hapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unafanya lakini na limit fulani. Unaona? Lakini unapokuwa tayari mchungaji, ina maana uko kwenye hiyo mandate, una hiyo dhamana moja kwa moja bila kizuizi cha kuwachunga watu ipasavyo.
Yeah.
Yeah.
Wow. Ndugu msikilizaji, napenda nikukumbushe tu kwamba tuko online right now Faith Victory Radio. Tunaongea na Pastor Bomby Johnson akiwa anasherehekea 2 years anniversary ya kuwa katika huduma ya kichungaji kutoka uimbaji. So kumbuka hilo kwamba anakupa experience ya kukutana naye katika hiyo miaka miwili. So just remember that. Bro, una kitu cha kuongezea hapo au kumuuliza pastor? Tuko naye hapa, feel free. Watu wanataka kujua mengi. Wewe ni kijana pia umekutana na challenges nyingi kanisani. Yeah.
Sasa hivi pastor, nimekusikia unasema swala, naomba niingie deep kidogo. Nimekusikia unaingia katika hali ya kuoa. How is the experience? Unajisikiaje? Mimi napenda kuuliza mambo ya experience. Maana experience ndio inaweza kusaidia mtu sana ambaye anatusikiliza. Umekuwa katika hatua gani mpaka kumpata na changamoto ambazo zimekufanya mpaka wewe sasa hivi tunakutambua Pastor Bomby bado hujaoa.
Okay. Yeah. Unaulizia changamoto za kumpata huyo mchumba wangu, si ndio?
Mchumba wako, yeah.
Yeah, kumekuwa na changamoto kadhaa kadhaa nyingi nyingi, lakini za uvumilivu zaidi, kwa sababu imebidi kusubiri mpaka wakati sahihi kupata uhakika kwamba ndo huyu. Kwa hiyo kuna wakati fulani ambao ulikuwa unatamani yani kama mambo ya waiwai vile, unaona eh?
Yaani ulikuwa unaona kama unacheleweshwa
Yani like naona kama vile mbona Mungu yule wa kwangu hafiki? Ndo nani sasa, unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa changamoto, ila pia unakuta wakati huo mtu unakuwa maarufu, unajulikana, watu wengi wana namba yako za simu. Nilikuwa nawasiliana na marafiki wengi.
kwa dada na wakaka, yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna ule urafiki ambao yani watu wanakutafuta hivyo, lakini sasa unajikuta katika mazingira ya kwamba nao nahitaji yani mtu mwenyewe yule ambaye ubavu ambao Mungu ameutengeneza yani.
Yule wa kwako ni wa kwako.
Sasa swala linakuja kwamba huo ubavu wenyewe ndo nani sasa? Unaona? Kwa hiyo inabidi unatulia kati ya wengi unaowajua, kwa sababu wengi wanakuwepo wengi yani, unaona?
Kati ya wengi au inakuwaje? Yeah. Hapo ni challenge sana kwa vijana, changamoto hiyo pastor.
Wanakuwepo wengi, alafu kitabia yani wengi wana tabia nzuri, yani hivyo wanavutia, ni watu ambao wana maadili. Kwa hiyo ni rahisi kusema huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa. Lakini ukija kutulia bado unajikuta kwamba yule ambaye ni kusudi la Bwana ni nani? Kwa hiyo hapo ndo inakuja swala la nini? La kumgojelea Bwana. Unaona kwamba nataka kile kibali cha Mungu, kwamba nipate sasa favor ya Mungu kwamba ndo huyu. Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa challenge kwenye subira. Unaona? Unanielewa hapo?
Jamani, mnamsikia pastor eh? Tuendelee.
Pastor anasema kwamba hilo ulikuwa na subira.
Subira.
Subira. Vijana mnasikia neno subira.
Muhimu kabisa.
Subira.
You have to wait, yani lugha hizi kwa Kiingereza tunasema you have to wait upon the
The Lord.
The Lord.
Lord.
Yes.
He knows what we want.
Yeah. Yeah. No, kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo, lakini ashukuriwe Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu.
Sasa napenda kujua how is the new experience ya baada ya kumpata
Hakuna wakati ambao mimi naufurahia kama huu.
wakati uliopo.
Baada ya kupata uhakika.
Yani nilikuwa like oh,
Wa uhakika kwamba yupo.
kama vile hatimaye kwamba ndo huyu. Kwa hiyo ni muda mzuri sana na ni kipindi kizuri sana kwa sababu ni kipindi cha shift kutoka kuwa single.
Sawa sawa.
Nimekuwa single kwa miaka mingi. Unaona, tangu nimejitambua nimekuwa mtu mzima, nasema sasa naweza nikaoa, lakini ndo hivyo hujaoa. Kwa hiyo kufika hatua kwamba sasa muda si mrefu, ndani ya miezi kama miwili naenda kuitwa mume wa mtu, naenda kuwa na familia.
Unaoa na familia yako
Basi ni jambo ambalo linaweka mshawasha na hamasa ndani yangu kwamba hatimaye meli inatua bandarini.
Nadhani umemsikia pastor amekuambia kwamba kwa miaka mingi amekuwa single na alikuwa mwimbaji, na tunajuaga kwamba kuna dosari moja imeingia kwa waimbaji hivi karibuni kwamba waimbaji wengi wanaongoza kuwa na listi nyingi sana ya sauti zile za pili so au za kwanza.
za watu nyuma yao. Yeah.
Pastor, hii kwako ilikuwaje?
Naam.
Yani kwa sababu nafikiri pia wewe ni pastor wa vijana, yani vijana tunakuangalia pia umekuwa kama kielelezo kwetu na mfano fulani wa kuigwa.
Yeah.
Yani uliwezaje yani kuvuka hapo? Kwa sababu honestly vijana wengi sasa hivi ambao tuko kwenye industry tuna ni icons, tumekuwa na vivumishi vingi sana vya kuwapanga hao viumbe hao katika hiyo harakati ya kumngojea Bwana aseme kwamba she is the right one, yani she is the right one, huyu ndo anatakiwa.
Yeah. Kuna listi nyuma sana hapo.
Yani kuna list fulani na kuepoge hapa nyingi sana. Sijui pastor wewe uliwezaje kuvuka hapo? Yani wewe ulifanyaje fanyaje hao nini unaweza kutu advise vijana tuweze kufikia hapo, kwa sababu tunakuaga na wengi sana, chaguzi nyingi sana. Mfano umeniambia kwamba ulikuwa single, lakini vijana wanasema kuambia yuko single, that means kwamba wapo lakini hayupo ambaye ni permanent kati ya hao.
Permanent ya katika
Yeah.
So tunalifaa kwenye ule mfano wa yule dada aliulizwa na Yesu, yule mwanamke kwamba unaishi na mwanaume wa mtu, akamwambia mimi
haiwi kitu
haiwi kitu, lakini hata huyo uliye naye sio wako.
Hata huyo sio wa kwako.
Yeah, so pastor unatusaidiaje hapo kama vijana, yani tuweze kuvuka, kwa sababu ni sehemu moja ambayo tunakwama sana vijana sasa hivi. Yani tunakwama. Yani ukweli tunakwama, tunahitaji kutoka hapo. So tusaidie, wewe uliwezaje wezaje mpaka sasa hivi umempata yule right one na hivyo, yani kumngojea Bwana. Unajua kitu kumngojea Bwana, vijana tunabaki like how? Yani mimi namngojeaje Bwana, like nikakae tu pale Ubungo hivi nimsubiri Bwana ashuke aliletee mtu pale line, yani tunahitaji kujua kidogo. Unaweza kutuelezea pastor?
Yeah, nashukuru. Kwanza niseme tu kwamba hakuna utaalamu wala ujanja maalum. Nasema tu kwamba hakuna ujanja wala utaalamu.
maalum wala utaalamu.
Yaani ni kwamba inahitaji utulivu na nidhamu. Nidhamu ya kawaida ya maisha. Unaona? Yaani uwe na utulivu wa ndani na kujua nini unataka. Lakini pia kumshirikisha Mungu katika maombi. Lini kijana umechukua hatua kwamba leo naingia kwenye maombi, naombea kwa ajili ya mahusiano yangu au kuomba kwa ajili ya mwenza wangu, mtu ambaye ninamtaka kwenye maisha yangu, ambaye Mungu amekusudia.
Kwenye maisha yangu.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunapitia kwenye challenge kwa sababu tuna miss kumshirikisha Mungu. Tunahisi kama Mungu ni option ya mwisho.
Option ya mwisho.
Yaani ukishakwama huko ndo urudi kwa Mungu.
Kwamba nimeshasurubika, ehe.
Unaona?
Yeah.
Kumbe Mungu anataka uanze na yeye afu ndo uende huko.
Uende huko.
Sasa kinachotokea ni kwamba vijana wengi tunaanzia wapi? Tunaanzia huko kwenye akili zetu na matamanio yetu, unaona tamaa zetu, unataka msichana awe hivi, awe hivi, awe hivi, unaona eh?
Tunaanzia huku hapo.
Ukishaanguka huko ndo unaanza Mungu, yani kila ninapoingia naumia moyo na nini. Kwa hiyo mimi naweza nikatia moyo kwamba it's good pia kuwa na ile nidhamu, yani kuwa na kiasi, alafu pia na kumshirikisha Mungu katika hatua zote za kimahusiano. Unaona eh? Ili uwe na nini? Uwe na amani. Unasikiliza vizuri?
Yeah, nakusikiliza. Hiyo inapenya taratibu.
Yeah. Kwa hiyo hata wewe ambaye unanisikiliza kwa sasa hivi, nikwambie tu kwamba unahitaji kumshirikisha Mungu katika kila hatua ya kimahusiano. Mtu anakuja ama unamhitaji kwenye maisha yako, lakini pia pata muda wa kumshirikisha Mungu. Unaona? Kuna Biblia inasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe
Kijana isafishe njia yake,
Njia yake.
njia yake ni kwa kutii nini?
neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Sasa kwa hiyo hata katika mahusiano wewe kama hutaki kumshirikisha Mungu, ina maana unatafuta njia zako mwenyewe.
Yeah.
Unaona, huwezi kuisafisha njia yako bila neno la Mungu. Kwa hiyo pia Mungu anahusika sana. Yani lazima tumshirikishe Mungu. Tu hata tunaombea yani wake zetu watarajiwa, tu tunaombea yani vijana wadada mnakuwa mnaombea wame zenu watarajiwa, unaombea mtu ambaye unamhitaji hivyo. Alafu Mungu atafanya njia.
Msikilizaji unaotusikiliza Faith Victory Radio ukiwa sasa hivi pale ulipo, tuko na Pastor Bomby Johnson, bado tuko naye ndani ya studio akiwa anaelezea experience yake katika maisha ya kuwa mwimbaji mpaka kuwa pastor na experience aliyopitia akiwa single na mpaka sasa yuko kwenye hatua za uchumba akielekea hatua za kuoa kabisa. Tumekuwa na vitu vingi vya kuongea naye, ametuambia vitu vingi sana. Tukiwa katika introduction ya kipindi chake kipya kabisa ambacho kitakujia hivi karibuni ambacho kinaitwa Worshipper Recharge. Sawa, Worshipers Recharge.
Worshipers Recharge.
Yes.
Sawa. Yaani usitukimbie hata kidogo. Sisi Faith Victory Radio tutakuletea vitu tight sana kutoka kwa hawa watu ambao wana vitu vikubwa vya Mungu sana. So right now tunazungumzia issue ya 2 years anniversary ya Pastor Bomby kushift kutoka kwenye uimbaji kuwa pastor. Right now tutakwenda break kidogo tupate maneno ya wadhamini hivi, vitu fulani hivi vizuri vizuri vya kuburudisha moyo, na tutasikia nyimbo nzuri kidogo kutoka kwa Pastor Bomby. So usitoke hapo ulipo, tunakupenda sana. Tusikilize Faith Victory Radio, tuko live.
Faith Victory Radio.
Radio,